Viongozi wakuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametoa salamu za kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na kuwatakia waumini wote wa dini ya Kiislamu funga njema na yenye baraka. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, huu ni mwaka 1442. Rais Samia Suluhu Hassan alitoa salamu na kusema, nawatakia Waislamu wote mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukiwa katika kipindi hiki cha toba, tusisahau kuiombea nchi yetu amani, upendo, mshikamano na utulivu ili kujenga mazingira bora zaidi kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Ramadhan Karim wa Saum Makbul, alimaliza kusema. Naye makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman alitoa salamu zake akisema anawatakia Waislamu wote mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pamoja na viongozi hao ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ambaye alitoa salamu na kuwataka wafanyabiashara kutopandisha bei za bidhaa katika mwezi huu wa Ramadhani, kwani kufanya hivyo kutawaumiza watu wenye kipato kidogo.
Serikali tayari imeshatoa bei elekezi za bidhaa muhimu za chakula, kwa hivyo itachukua hatua kali kwa mfanyabiashara yoyote atakayebainika kupandisha bei za bidhaa au huduma kwa utashi au tamaa tu na bila ya kuwepo kwa sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Wafikirie wenzetu wenye kipato cha chini, hasa katika kipindi hichi ambacho mahitaji ya familia yanaongezeka. Kwa msingi huo huo, wafanyabiashara wa bidhaa za nguo wazingatie uwezo wa wananchi, kwani kuwakatia nguo watoto wetu katika kipindi hiki kwa ajili ya sikukuu ni sehemu ya utamaduni wa wananchi wote wa Zanzibar. Nilipokutana na wafanyabiashara wakubwa wanaoagiza chakula tarehe 4 Machi 2021, niliwataka washirikiane na serikali kufanya maandalizi mazuri katika kuhakikisha kwamba bidhaa zote hasa za chakula muhimu kwa wananchi wa Zanzibar ziwe zinapatikana kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya hapo kwa wingi na ubora stahiki, ili bei za bidhaa hizo zisiongezeke kama inavyotokea katika nyakati hizo. Tulikubaliana mambo kadhaa ambayo sasa tunaendelea kuyatekeleza, ikiwemo kutoa kipaumbele katika utoaji ruhusa wa kushusha mizigo kwa meli zinazoleta bidhaa za chakula. Inafurahisha kuona kwamba licha ya kuwepo kwa changamoto za usafirishaji na upatikanaji wa bidhaa mbalimbali, shughuli za biashara na upatikanaji wa chakula hapa nchini zinaendelea vizuri tunapoukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa bidhaa zote muhimu zinapatikana.